Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Lex Fridman amepata nafasi ya kuketi na rapper Kanye West na kufanya Jam Conversation. Hii ni latest interview ambayo Kanye West ameifanya, ni mpya kabisa, na kuna hiki kipande cha video ambacho kimeweza kuwa na reaction kubwa sana kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari baada tu ya Kanye West kumzungumzia Kim Kardashian. Kwenye hii interview, Kanye West amezungumza mambo mbalimbali ikiwemo kukachwa ama kutemwa, kusitishwa kwa mkataba wake na Balenciaga, lakini sio hivyo tu, kufutwa kwa interview yake na Drink Champs, na sio hivyo. Hiki ambacho kimeweza kuchukua nafasi kubwa ni baada ya kusema kwamba Kim Kardashian licha kwamba kwa sasa yuko penzi na Pete Davidson ambaye ana asili ya kizungu, lakini Kim anaenjoy ama anapenda kuwa kwenye mahusiano na watu weusi, yani Wamarekani weusi, na kujitolea mfano yeye mwenyewe Kanye West, kumtaja pia Ray J na baadhi ya watu, na kuwa yupo na Pete Davidson basi tu, lakini sio kwamba anampenda kama ambavyo amekuwa na watu hao, yani kama yeye na Wamarekani wengine weusi ambao tayari walikwisha kuhusishwa kuwa penzini na Kim Kardashian. Na baadhi ya watu wanasema kwamba huenda bado Kanye West ikawa ni ngumu sana kuacha kumzungumzia Kim Kardashian kutokana na kwamba wanashare mambo mengi ikiwemo kushare watoto wanne ambao waliwapata kwenye ndoa yao ya miaka 7 na mengine. Sikia hiki ambacho anakisema Kanye West.
She could love this dude, not just because he's ugly, he's not black. She likes black guys. Every guy that she is with looks exactly the same. Ray J, Reggie Bush, at that time, Kanye West. She has a type, just like how I have a type. Like a lot of my girls look kind of similar to her because in a video game character, people have their type, right? So I knew that this was like,
Yeah. The princess has a type and she likes Mario.
Right, there you go.
As somebody who cares.